Kutukuza Bwana wa majeshi, tunalitukuza jina lako takatifu. Haleluya. Oh, wastahili, wastahili sifa, tunakuabudu Bwana. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, twakuabudu Mfalme. Haleluya. Wastahili sifa za mioyo yetu, tukuabudu na kutukuza Mungu uliye hai. Haleluya. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili, wastahili sifa. Oh, haleluya.
Umestahili wewe heshima, utukufu, adhama, ukuu na enzi, yote iko chini ya mamlaka yako. Wewe ni mfalme juu ya wafalme wote. Wewe ni Bwana juu ya mabwana wote. Wewe ni tajiri juu ya matajiri wote. Maana mkononi mwako mna uweza, mna nguvu, mna heshima, mna kutajirisha, mna kuinua na kuponya. Ndio maana tuko mahali hapa asubuhi ya leo kwa ajili ya kuliadhimisha jina lako, kulihimidi jina lako takatifu, ili Mungu ukaseme na nafsi zetu, ukaseme na mioyo yetu, ukagange majeraha pale ambapo tumeumizwa, mioyo yetu imeumizwa, wengine tumevunjika moyo, wengine tumekatishwa tamaa kwa ajili ya maneno mbalimbali tunayoyasikia kutoka kwa vinyonya upako. Bwana, ninaomba ututie nguvu, tuongezee uweza kwa sisi ambao tumepoteza tumaini. Ukatupe tumaini lenye haki, lenye kuzaa imani katika mwana wa Mungu aliye hai, ili tuendelee kuishi na kuliishi neno lako, na tupate kuomba lolote kwa jina lako, ili tukapate kujibiwa au kupata sawa sawa na mapenzi yako. Asubuhi ya leo tunajiweka wakfu mikononi mwako na tunaliweka taifa letu la Tanzania chini ya mamlaka yako Yesu, ukazidi kutukuzwa na kila ulimi ukakiri na kila goti likapigwe mbele zako, maana wewe ni mtawala tena mfalme wa wafalme. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ulivyosema na watoto wako hawa na wale walioko majumbani ambao wanatusikiliza kupitia redio. Ninaomba ukaseme nao ili na wao wakapate kugangwa na kuponywa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amen. Tukae. Leo ni siku ya 12 ya mwezi wa kula manono ya nchi.
Zimebaki siku chache tuingie kwenye mwezi wa mwisho wa mwaka ambao utakuwa na mambo mengi kwa ajili ya sherehe ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kulitetea kanisa na hata kuweza kufika hatua hii ambaye haikuwepo katika miaka na majira yaliyopita, lakini kwa kupenda kwake ameweza kutufanya tuwe wengi, tuendelee kukua na kumzalia yeye matunda. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Na wewe ni zao la utii wangu. Niliposikia nilikubali kutii ili Mungu apate kutukuzwa kupitia wewe. Basi Mungu anatukuzwa ndani ya kanisa kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa mtii, mnyenyekevu, unamsikiliza Mungu akikuongoza. Ibada zote ambazo tumekuwa tukifanya hapa siku ya Alhamisi, Ijumaa, wamama siku ya Jumanne na Jumatano kwenye zoni, na Sunday siku ya Jumamosi. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kunipa nguvu wakati ninapokuwa na safari mbalimbali kwa ajili ya huduma hii, na Mungu ananionekania katika safari na mambo yote ambayo ninayaendea Bwana ananiwezesha. Basi Mungu akubariki kwa kutii na kutulia, ili Mungu akupe manono ya nchi na umande wa nchi uwe juu yako, kama yeye alivyosema kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa kula manono ya nchi. Basi ukayale umetulia, usiale ukiwa kwenye heka heka hospitalini au polisi au mahakamani, uyale ukiwa umetulia nyumbani kwako na uko kimshangilia na kumkumbuka Mungu kwa matendo yake. Haleluya. Leo tutajifunza habari ya njia. Ziko njia nyingi. Ni kweli sio kweli? Ziko njia nyingi, si ndio? Kuna njia za panya, njia za nyoka, njia za tembo, njia za nyumbu. Wanapokuwa wanaenda kunywa maji wana njia zao. Na njia ni tofauti na barabara. Barabara ni mahali palipotengenezwa rasmi kwa ajili ya vyombo vya moto na watu waendao kwa miguu pia. Lakini njia huwa sio kitu cha kudumu na ni kitu cha tofauti. Sasa nataka nikwambie njia gani ni sahihi unaweza ukaiendea na ukafanikiwa kwenye maisha yako. Wengi tumejaribu kupitia njia mbalimbali ili kujiokoa kwenye mitego, kujiponya kwenye matatizo, kujiondoa kwenye mateso, kujiondoa kwenye maumivu na mahuzuni, au katika hali ya kukataliwa na kuachwa. Ziko njia nyingi ambazo wanadamu watakushauri ili uzipitie. Kuna njia ambazo tunapitia hospitali kwa ajili ya kupata ushauri wa kidaktari au kitabibu ili tupate uponyaji au matibabu na kadhalika. Lakini Biblia inazungumza habari ya njia moja. Sema njia moja. Njia moja, sema njia moja. Ehe. Yesu anatuambia kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura 14. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli, sema kweli, na uzima. Narudia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua Tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akawaambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo atafanya yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Na hapa mna salamu, mnasema za uzima. Hata mchawi anakusalimia za uzima, mwizi anakusalimia za uzima, muongo naye mnafiki anakuambia za uzima. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na nini? Aha. Sasa leo tutajifunza njia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 14, fikiri mstari wa 15, nasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu. Leo tutajua njia, sawa? Mwambie jirani yako, unaijua njia? Muulize anajua njia? Tuanzie mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Ageukaye moyoni hushiba njia zake mwenyewe, na mtu mwema ataridhika nafsini mwake. Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mwenye hekima huogopa akajitenga na uovu, bali mpumbavu ana ufidhuli na kujitumai. Yeye aonaye hasira upesi atatenda kwa ujinga, na mtu mwenye hila mbaya uzirwa. Wajinga urithi upumbavu, bali wenye busara huvikwa taji ya maarifa. Twende sura ya 16, Mithali hiyo hiyo, mstari wa kwanza anasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Twende mstari wa 25. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho ni njia za mauti. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa baba yake pasipo kupitia hiyo njia. Njia sio msalabani. Njia sio kaburi. Kuna watu wanaimba, kuna nyimbo ukisoma kwenye vitabu vile vya Injili na nyimbo za wokovu na tenza rohoni, kuna wimbo unasema kaburi ndio mwanzo wa kuona ufalme wa mbinguni. Mimi ninakataa. Ufalme wa Mungu hauonwi baada ya kufa.
Ufalme wa mbinguni tunauona tukiwa bado tuko duniani, na Mungu tunamuona tukiwa bado duniani, kwa sababu Yesu anamfunua Baba yake kutoka kwenye kifua chake. Anasema, mkiniona mimi mmemuona Baba, na niendako ninyi hampajui, lakini mkiniona mimi mmemuona Baba, na mtaijua njia niendayo. Maana yake anaenda kwa Baba yake, akae kwenye mkono wa kuume kwa Baba yake, apewe mamlaka ya kutawala duniani na mbinguni, na aendelee kuwatawala wanadamu wanaoishi chini ya jua, akiwa yeye ndiye mfalme wa wafalme. Yesu ndiyo mtawala kuliko watawala wote. Nataka nikwambie, Yesu ndiye njia, kweli. Kweli maana yake nini? Kweli ni Mungu na kweli ni neno lake alilolisema kwa ajili ya watu watakaoamini habari za Yesu, kwamba Yesu alikuja kama mfalme wa wafalme aliyebeba amani ya watu juu ya mabega yake, mshauri wa ajabu atakaowashauri watu ambao wamepoteza tumaini. Na anasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Leo hatutaendea njia za mauti ambazo zimekuwa zikitupotezea gharama za maisha. Tunatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutafuta ushauri, kutafuta njia za kitabibu na kadhalika. Leo ukikubali hii njia ya kweli na uzima, utaponywa hata bila kuwekewa mkono, utaponywa bila kuwekewa kidonge, utaponywa bila kuchomwa sindano. Na wakati mwingine madaktari wanaweza wakawa wamepoteza hata mwelekeo jinsi ya kukutibu, lakini yuko mfariji, yuko tabibu. Kuna wimbo unasema ni tabibu wa karibu. Yesu ni tabibu wako ambaye ni njia ya utabibu, njia ya uponyaji, njia ya uzima, njia ya kubarikiwa, njia ya kufanikiwa, vyote katika yote. Yeye ni yote katika yote, na ndiye aliyeficha siri ya utajiri udumuo katika Yesu, katika Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Nataka tuone njia hii, kwa nini watu wengi wamepotea, kwa nini watu wengi hawafiki kule wanakotakiwa kufika, na wanapigana mpaka sasa hivi wanapigana kwa sababu hawaijui njia. Amen. Usipambane na mtu kwa ajili ya haki yako, wala usishindane na mtu kwa ajili ya haki isiyokuwa yako. Sikiliza. Tuanze mstari wa kwanza. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Tena kwa yeye aliufanya ulimwengu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake wa chapa ya nafsi yake, akavichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita hao malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Unaona, huyu Yesu ndiyo chapa, ndiyo mng'ao wa utukufu wa Mungu ambaye alirithi jina lipitalo majina yote, akaja duniani akavaa mwili. Maana yake katika mwili ndio ukombozi wetu ulitokea. Maana angekuja kama Mungu katika ukuu wa uweza wake, wala tusingeweza kuokolewa. Sharti avae mwili wa ubinadamu ili aje azichukue dhambi juu ya mwili wake. Na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa kupitia huyu Yesu ambaye yeye ndiye aliyebeba maumivu yote ambayo tunakutana nayo. Yeye ndiye aliyebeba mateso yote ambayo wanadamu wanayaishi. Yeye ndiye aliyesababisha wanadamu kutokufa. Maana yake yeye ndiye mzaliwa wa kwanza na limbuko la walio hai na waliokufa. Alikufa akafufuka ili na sisi tuweze kufufuliwa kwa huyu ambaye ni mwanzilishi wa uhai, mwanzilishi wa maisha, ambaye alituumba kwa mfano wake. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, njia zozote unazoziendea kwa ajili ya kupata mahitaji yako ya kila siku, usiziendee, bali muendee yeye ambaye ni mti wa uzima, muendee yeye ambaye ni mkate wa uzima, muendee yeye ambaye ni maji ya uzima, muendee yeye ambaye ni chakula cha uzima. Kila kitu unachokihitaji kiko kwake.
Soma Biblia inazungumza hapo, tumetoka kusoma kwenye kitabu cha Waebrania, anasema katika vitu vyote vyote. Rudia, sema vyote. Twende kitabu cha Waefeso sura ya kwanza. Unasema mwemezi anaongeaga, mimi siongei, nakwenda kwenye ushahidi hapa. Waefeso sura ya kwanza, tuanze mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo baraka zote za rohoni tumebarikiwa kutoka kwa nani? Kwa Kristo. Ndiyo njia ya kweli na uzima. Baraka zote, sema baraka zote za rohoni tumebarikiwa kupitia kwa Yesu Kristo. Ndio maana tunapoliitia jina lake tunaponywa, tunaokolewa. Tunapolitaja jina lake tunaokoka. Tunapolikiri jina lake tunahesabiwa haki. Tunapoamini kutoka moyoni tunapewa wokovu. Na leo utapewa wokovu, na leo utaokoka. Na mambo yako yaliyokufa yatafufuka, kwa sababu huyu aliyefufuka atakufufua na wewe. Huyu aliyezaliwa katika mwili atakuzaa mara ya pili. Utazaliwa kwa damu na kwa maji, utazaliwa katika Roho Mtakatifu na atakuongoza katika njia za haki. Utaanza kuwa mtu muungwana sana, mtu muungwana sana anayesikia maneno ya uzima na akayaamini na kuyaishi, na ataanza kustawi sana na ataanza kuzaa matunda sana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kazia hapo mstari wa 4, kama vile alivyotuchagua katika yeye. Narudia, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu alituchagua. Mwambie jirani yako umechaguliwa na njia. Mwambie njia imekuchagua uwe mtakatifu, sio mtaka vyote, sio mtaka fujo, sio mtenda dhambi, sio kahaba, sio mwizi, bali watakatifu waliopendwa na Mungu. Alipokuwa bado yuko mbinguni, akajua siku moja tarehe 12 ya mwezi wa 11, mwezi wa kula manono ya nchi, watakuwepo hapa wanahubiriwa habari za njia ya kweli na uzima, na leo wanaupata huo uzima na wanaijua kweli na mambo yao yanaanza kunyoroka. Nataka nikuambie, usitumie njia nyingine ya hila, wala usitumie mikakati na mbinu mbadala. Wewe liamini jina lake huyu njia. Sema leo nitaiamini hiyo njia. Itakupa haki yako, itakupa haki yako, itayafanya mambo yako yaliyopotea yaanze kurejea, itakufanya watu waliokukataa waanze kukukumbuka, itakufanya watu wanaokudharau wakupigie saruti, maana njia umeiona, umeiendea, ina ukweli, ni ya kweli na uzima ndani yake. Kwa kuwa tumechaguliwa, sema kwa kuwa tumechaguliwa tuwe watakatifu wapendwao na Mungu, na leo tutaendelea kupendwa na Mungu ili tule manono ya nchi. Usiwaze mwanangu, usikonde unasema nitakulaje manono ya nchi. Yesu amesema mimi ndimi njia, wewe pita kwenye hiyo njia, pita kwenye njia hiyo, usipite njia nyingine. Niliwafundisha hivi kule kwetu Uchagani zamani zile, sijui kama sasa hivi, mtoto wa kiume alipokuwa akizaliwa, mtoto wa kwanza wa kiume akizaliwa kwenye mji hapitishwi mlangoni. Na juzi tumejifunza habari za mlango. Wangapi mlikuwepo? Ehe. Mlango. Sasa kama hukuwepo mimi sifundishi hiyo. Walikuwa wanavunja dirisha, mtoto anapokelewa kule ndani, alafu sijui anamfanyia nini, kama ni kumwagia mate, kumtemea mate, kama ni kumuosha na damu na maziwa, alafu anampeleka pale kwenye masale karibu na makaburi. Hapo kuna mifupa imewekwa kwenye chungu, wanaandika na jina lake ili adumu kwenye ukoo.
Awe jasiri, chochote atakachokutana nacho, awe mwizi sana, jambazi, asiogope bunduki. Hiyo ilikuwa mila. Na ndio maana unakuta wenzetu ni majasiri, kwa sababu wamefundwa na wamelelewa kwenye mila hizo. Sijui huku Uchagani, Usukumani mnafanyaje? Ngoja mimi nikwambie, njia zote zote hizo zilikuwa ni kumfanya labda mtoto wa kiume aweze kuwa jasiri, hodari, asiwe mwoga, akabiliane na maisha, apambane na maisha, ashinde ili aweze kufanikiwa. Nataka nikwambie njia ya rahisi ya kufanikiwa kwenye maisha sio kupita huko kwenye dirisha, sio kwenda kupelekwa kwenye masare. Nyinyi masare hamyajui. Sisi kwetu kule kunaitwa biania. Biania ni mti mmoja au inaitwa kilamula, ni kama hakimu. Wanaweka mpakani, linaota lile dude mpaka milele linakaa pale. Ukilisogeza tu unakufa. Na kule Uchagani hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaamini masare, wanaamini hiyo bilamula. Yaani kile kimti ukikingoa kwenye mpaka unakufa. Na Biblia imesema amelaaniwa mtu asogezae mpaka wa jirani yake, na watu wote waseme amina. Umeona eh? Ndivyo walivyoamini kwenye sheria za Musa ambazo zina mauti ndani yake na zinatamka mauti. Lakini Yesu hatamki mauti, anatamka uzima. Leo utatamka ukweli, utatamka uzima. Leo utatamka kweli, leo utasema uzima. Pokea uzima leo. Usiishi maisha yale ya sheria ngumu ambazo zinataja mauti na kulaani watu. Leo tunabariki watu baada ya kuwalaani watu. Leo tunainua watu baada ya kuwashusha watu. Njia inatuelekeza kwenye usawa, njia inatuelekeza kwenye haki, njia inatupeleka kwenye ufanikio, kwenye kula manono ya nchi na unono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona tulichaguliwa. Mimi sijapitishwa dirishani, nilipita mlangoni. Na nimezaliwa hospitali. Tarehe naijua na saa niliyozaliwa na siku niliyozaliwa najua. Unasema ilikuwaje? Nilimuuliza mama yangu, ulinizaaje wewe? Ngoja nikwambie. Mama alizaa watoto wa kiume, wa kike. Wa kwanza alikuwa mwanamke, akafariki. Akazaliwa wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Baba akabadilisha mawazo. Mwanamke ananizalia watoto wa kike huyu. Si mnajua eh? Wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Ah, hamna hapa, hamna. Ngoja nianze kuhangaika nitafute mwanamke atakayenizalia watoto wa kiume. Wakati anahangaika mimi niko tumboni tayari. Siku anaoa, mimi ninahamishwa nyumbani, ninaenda kulelewa mbali. Yaani ni mapokezano. Mama natolewa mgongoni, nawekwa kwenye mgongo wa bibi yangu. Nikakulia huko. Mwanamke sasa yule aliyeolewa, mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike. Sasa kamloga. Huyu kamloga mke mwenzake, na anazaa watoto wa kike. Nataka nikuambie hivi, njia za mtu ni sahihi machoni pake mwenyewe. Maamuzi yoyote unayoyafanya ni sawa tu machoni pako mwenyewe, lakini iko njia moja, usifuate njia yako ionekanayo machoni pako kwamba ni sawa, lakini ina maanguko. Watu wengi tumeanguka, taifa limeanguka, mataifa yameanguka kwa sababu hayataki kufuata njia. Hayataki. Wanaambiwa kama ni wazazi huyu mwanamke akuzaliwa watoto wa kike. Watoto wa kiume wanatoka wapi? Kwenye viuno vya baba. Hayatoki kwenye viuno vya mwanamke, vinatoka kwenye viuno vya nani? Na kama hujui kupiga mahesabu, utazaaga watoto wa kike tu. Leo watu wengine humu wameshapata watoto wa kiume, Kwa nini? Wamesikiliza fundisho wakajua njia sahihi ya kupata watoto wa kike na wa kiume. Nikufundishe namna ya kupata watoto wa kiume. Mnajua hamjui? Anayejua aje atueleze. Hamjui. Ngoja nikwambie, kama mke wako ana uwezo wa kuzaa sasa hivi, mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mwanamke amepewa siku 3 za kupata watoto wa kiume, siku 3. Anapomaliza siku zake zile za mnaitwa majira, zinaitwa nini? Siku za majira. Mnanisikiliza? Maana wengine sasa huwa mnakoseaga. Unahesabu siku ya kwanza ulipoingia mpaka siku ya 11. Ile siku ya 11 mtoto wa kiume ndio yai lake linalopevuka la kuzalisha mtoto wa siku ya 12, siku ya 13, umekosa kosa siku ya 14. Kuanzia siku ya 15 kwenda mpaka siku ngapi hizo? Manake wanawake wamepewa siku kama 5 au 6 kuzaliwa. So unakuta baba amechoka, amekuwa safari, mama ameshatoka kwenye zile siku za kawaida, zile za hatari, zile siku 3. Utazaaga matoto ya kiume tu. Lakini hebu vuka hizo siku, alafu njoo siku ya 4 ile ya siku ya 14. Piga goli mtoto wa kike. Ukipiga mtoto wa 10, Bwana Yesu asiwe. Sasa ziko njia za majira. Wanameza vidonge, wanaweka njiti. Hizo ni njia za mwanadamu za kuzuia uzazi. Lakini Mungu ametuambia tuzae. Leo kizazi hakipatikani kwa sababu watu wengi wanazuia njia ya kupata watoto. Wanazuia njia za Mungu za kuwafanikisha au za kuwabariki. Wana njia zao, wana mambo yao, wana mapokeo yao, wana desturi na mila zao, wanafuata hizo. Ndizo njia hizo za mwanadamu ambazo zinasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Mpendwa, usipite kwenye njia yako, pita kwenye njia hii. Sema pita kwenye njia hii. Utapita kwenye njia hii. Usinihangaishe kukuombea. Wewe fata kanuni. Kanuni ndio kweli. Kweli ni kanuni. Na uzima ni pale ambapo unakubali kwamba Yesu anaweza kunipa sawasawa na haja ya moyo wangu, sawasawa na mapenzi yangu. Hiyo ndiyo njia ya kweli na uzima. Uzima unapatikana pale ambapo unaamini kwamba ulichaguliwa tangu mwanzo, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ulishafanywa kuwa baba wa watoto wa kike na watoto wa kiume. Haleluya. Haleluya. Sikiliza, tunasoma tena hiyo Waefeso. Nataka nikuthibitishie njia maana yake nini. Na kwa nini unahangaika sana mpaka unakunywa na mafuta? Kwa nini unahangaika sana unakula maji ya nani? Ya upako? Na naweza nikakwambia hayo mafuta mnayonunua yanatengenezwa wapi na wanatumia vitu gani wanavyovichanganya. Ila sasa nikikwambia utaamini, pale ambapo utakunywa ukaarisha ndio utajua. Sikiliza. Katika kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hatuna hatia mbele zake katika pendo kwa sababu tulishachaguliwa. Unapoikubali njia, yale mambo yote na hatia zote zilizokuwa zinakuhukumu, dhamiri yako ilikuwa inakushtaki kwa sababu ya mambo ya nyuma. Unapokubali kuzaliwa katika ufalme wa Mungu, tayari zinafutwa. Katika nini? Katika pendo. Hamjakubali. Amepiga mtu mmoja makofi. Kwa hiyo nyinyi hamjachaguliwa. Mmechaguliwa bado? Kama bado, nitawaleta mbele hapa niwaongoze sala ya toba tena. Nina uwezo wa kukuita ukaja mbele nikakuongoza sala ya toba tena. Ukikataa hapo mimi nakuvunja na miguu yako huko. Unabisha? Bisha sasa. Haleluya. Basi siwavunji miguu.
Kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Sema alitangulia kunichagua. Basi tuseme alitangulia kuwachagua wazungu. Sasa mbona hamsemi? Alitangulia kufanyaje? Kunichagua. Sema nimechaguliwa. Aliwachagua wazungu. Amemchagua nani? Ametangulia kutuchagua sisi. Ndio maana tunapona tu hapa bila hata kutumia gharama. Leo Mwemezi anakuwa kijana si kwa sababu ana hela. Amani ya Kristo iko ndani, imejaa. Furaha ya Kristo imejaa ndani. Ndio maana ya manono. Unashangaa mwili unaboreka, unaboreshwa tu, unaboreshwa, unastawi, unawanda, unashangaa. Sikiliza, kama aliwahi kukuchagua, sema nimechaguliwa. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa njia ya Yesu Kristo. Umeona, kwa njia ya nani? Sio njia ya baba yako, sio njia ya ukoo wako, sio njia ya dini yako. Kwa njia ya nani? Wengine ni watoto wa mitume na manabii. Mimi mtoto wa mtume, wewe. Mtume na makaputura yake anaweza kuzaa wewe. Sisi tumezaliwa kwa njia ya imani katika Kristo. Kwa njia, sema kwa njia ya nani? Basi. Sema basi. Mimi sijazali. Ni kweli babangu nilitoka viunoni mwake. Hivi hapa sisi wote tumetoka kwenye viuno vya baba zetu. Ukienda kumwambia unajua mimi nimeokoka, nampenda Yesu, anakuambia wewe. Utasikia anakukemea. Si ni kweli? Mimi nilikosana na baba yangu kisa nataka kuoa. Na alinikataa kwa sababu niliamua kuokoka. Nilienda na Biblia, ilikuwa ni kosa pale nyumbani. Nyumbani pale kuna dari. Sasa dari ilikuwa limejaa manani yale manyigu. Wao ni kosa kuua manyigu yaliyoko ndani, yani ni baraka kwao. Sijui ni mamizimu, sijui manini. Nikaenda na Biblia siku hiyo. Ndio nimeokoka, Biblia mpya. Nikalala pale sebuleni, sikulala chumbani. Nikalala wapi? Usiku ule nikapuliza, nikwenda na dawa ya mbu, ile ya spray. Wakakuta asubuhi ameanguka. Sasa huyu mtoto mchawi. Madude yote haya yameanguka. Katuharibia utajiri wewe, utajiri huko kwenye manyigu. Nikamhubiri. Sasa siku naenda kumwambia baba nimepata mchumba, nataka kuoa. Akasema huko huko. Mimi sikujui. Akasema asante. Kwani sikuoa? Nilioa sikuoa? Nakwambia hivi, kama Mungu alishakuchagua akaweka tiki, hata nani azuie, hata nani apinge, hata nani akatae, bado ni tiki. Na mwezi huu lazima tule manono ya nchi kwa sababu tiki. Tunakula, tunakula, tunakunywa.